Bila shaka ni kilio cha wazazi na watoto katika eneo hilo la Isiolo. Waziri wa Uchukuzi na Barabara Davis Chirchir amefanya ziara ya ukaguzi katika kaunti ya Narok akikagua mradi wa ujenzi wa barabara kuu ya Olulunga hadi Saptet takriban kilomita 60 ambayo itafanyiwa lami. Waziri Chirchir amesema kuwa Narok ni miongoni mwa kaunti zinazozalisha mazao mengi shambani na ni lazima iwe na barabara nzuri ili kuwasaidia wakulima kusafirisha mazao yao kwenda sokoni na sehemu nyingine. Katika ziara yake Narok Kusini, Waziri Chirchir alipokelewa na mbunge wa eneo hilo Kitilai Ole Ntutu ambaye alimshukuru Rais William Ruto kwa kutekeleza ahadi yake kwa wananchi wa Narok. Chirchir aliahidi kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya barabara ili kusaidia ukuaji wa uchumi wa kaunti hiyo.
Waziri, tunataka kusema asante sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais ndiye alikuja kuanzisha hii barabara na contractor anafanya kazi mzuri sana, anafanya kazi mzuri sana kwa hii barabara. Tayari amefanya zaidi ya kilomita 5 na ameanzisha tu juzi, na standard ya hii barabara iko juu sana.
Narok ni amongst eneo Kenya yenye inalisha Wakenya kwa chakula. It's a bread basket and it's very important that we build good roads so that the products can get to market when they are in good condition. And so it's important for us as government to ensure that we are able to construct roads in this region and support the production and the transportation of our goods to market and of course transportation of people from point to point.
Bila shaka nataka tuelekee Lumakanda ambapo mazishi yake Cyrus Jirongo.